Na hapo hata nikiwa nataka kuingia katika masomo yetu ya siku ya leo, hawa watu hawako wenda wazimu. Hawa watu kile ambacho walikuwa nacho ni matumaini, ni matumaini kwamba sisi tuko na njaa, na hapa kweli kuna kitu kinatendeka, hatuelewi. Padre ameanzisha kupika mawe, wakasema tu tujiunge na yeye. Hawa watoto hawako wenda wazimu, walikuwa na matumaini kitu kizuri kitatoka hapo. Wamama hawako wenda wazimu kwa sababu walijua pengine chakula kitapikika, na pia wazee. Na ndiposa padre akasema maji imeanza kutokota sasa, na mawe inapitana kupitana. Akaitisha yule mama chumvi yake akaiweka katika hayo maji, ikagongwa vizuri sana, ikawa sasa sio maji, ni maji yenye chumvi. Akaambia mama mwingine pale, wewe ni mama wa soko? Akasema yes. Ni nini uko nacho katika chondo? Akasema nilikuwa naenda sokoni, lakini ndani yake kuna nyanya. Akaambiwa lete, zikakatakatwa zikawekwa vizuri, zikagongwa na mawe vizuri. Sasa ikawa sio maji tena, ni maji yenye chumvi na nini
Na nyanya.
Ikawa kwamba yule mama alikuwa na ngoja tu pale ndani, akaambiwa lete, ikawekwa ndani, ikawa sasa sio maji tena, ni maji yenye chumvi, Nyanya na koji, inanukia vizuri.
Na nyanya.
Watu wakaanza kugongana, wakasema haya, kuna supu hapa. Nani aliwaambia ni supu? God is good. Na mama mmoja akachukua mkono juu akasema, padre, ninajua unapika supu, sijui nani alimwambia, lakini nina kibuyu safi, nilikuwa naenda mtoni, sasa waweza kukitumia kugonga hiyo supu kabla sijaenda mtoni nacho. Akaambia leta hiyo kibuyu hapa. Mzee mmoja akachukua mkono juu akasema, usitafute mtu wa nguvu wa kugonga supu gani? Supu hiyo. Akaambiwa nawe kuja hapa. Wazee wale wakaambiwa, njooni mtoe hii mchanganyiko chini. Ile supu yote ikawekwa katika kibuyu. Mzee akaweza kugonga vizuri sana, na mama Kipruto akasema hata vikombe vya visida VOA viko hapa ndani. Akaambiwa zilete hapa basi. Watu wakaweza kupatiwa na wakaweza kuwa na laini, wakakunywa mbili mbili, wakaanza kucheka na kusmile, wameshiba. Mara moja padre akaweza kuvaa mavazi yake na akasema tuanze misa, na akasema Bwana asifiwe. Wakajibu aje?
Amen.
Hata nyinyi ni jai na wasumbua. God is good. Wacha tuulizane. Hawa watu ni njaa iliwasumbua na wakamsukuma padre kuweza kuwapa chakula, tupe maharagwe na mahindi twende, lakini hana, lakini lazima angewalisha. Nataka kuuliza, sufuria ya kupika hii supu ilitoka wapi? Ilikuwa katika hiyo nyumba. Maji yalitoka wapi? Katika hiyo nyumba. Nyanya ilikuwa wapi? Na chumvi ilikuwa wapi? Katika hiyo nyumba. Na vikombe vilikuwa wapi? Na watu wa kukunywa supu walikuwa wapi? Na watu wa kusema amen walikuwa wapi? Jipigieni makofi. Taifa la Mungu, Mungu wetu anaja siku ya leo, anasema nawatambua katika hali yenu, na ni yeye alijua hao watu wanahitaji chakula. Najua shughuli zao, najua mimi nikiwepo mambo yote inakuwa sawa. Father Kotili alikuwa mwakilishi pale Kerio Valley, na alitaka kuonyesha hawa watu hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa sababu Mungu akiwa ndani mwetu anatupa matumaini, kumaanisha hata sisi kila mmoja wetu amebarikiwa. We cannot go outside to look for the solution if God is there. Na ndiposa tunaona hawa watu waliweza kukula kupitia kile Mungu alikuwa amewapatia kwa wakati huo na katika hiyo jumuiya. Hawakwenda kuomba sufuria, hawakwenda kuomba nyanya, zilikuwa pale.
Maanisha Mungu akiwepo, hata kile kidogo tuko nacho hatuoni cha tufaidi, hatuoni cha tufaidi. Mungu anakifanya kuwa kikubwa. Ndiposa hawa wakaleta vyote ambavyo walikuwa navyo, na tukaona vile waliweza kubarikisha wale wengine hawakuwa navyo, na wote wakaweza kumuona nani? Mwenyezi Mungu. God is good. Hiyo ndio hali ya shetani katika hali yetu ya maisha. Kila wakati watu kama Wakenya wale tunawacheka, lakini sisi kila wakati tunaona hatuwezi. Kila wakati tunaona hata kile kidogo hakiwezekani, hata sio kizuri, hata kiwezi kikatufaidi. Waliona mawe. God is good. Waliona mawe, na ndiposa wanamwambia padri hakujanyesha. Kila kitu ni mawe. Hata katika nyumba zetu shetani amekuja ametuwekea mawe pale. Unaona familia ni mawe. Hata watoto unawauliza wanafanyaje katika shule, unaanza kusema hiyo vichwa vyao ni mawe. Hebu tumia wako na bibi yako, unaanza kusema oshio ni roti, ni mawe. Kumaanisha hakuna kizuri ambacho tunaona, lakini Mungu kupitia hali yake ya ujuzi na katika hali yake ya neema tunaona hawa watu waliweza kula. God is good. Kumaanisha walitoa kile ambacho walikuwa nacho, na kupitia mtumishi wa Mungu akaweza kutenda muujiza na misa ikaendelea na akaweza kumalizia, na watu wakajua kweli Mungu akuwepo, asipokuwepo tuoni mbele, hatuoni kile ambacho ametupa kama ni kitu cha maana. Hawa umati wa watu waliweza kuwa na samaki wawili na mikate mitano. Kijana huyu alitoa yote, na ikasemekana kwanza iletwe mbele yake Mungu, na Andrea akamwambia Yesu haitatosha, lakini Yesu akaangalia juu akaibariki, akawaambia watu waketi 50 50, na tunaona kwamba walikula kadri walivyotaka, kumaanisha walikula mpaka wakabebea, walikula mpaka wakashiba, walikula mpaka wakafurahia, walikula mpaka wakachoka, kwa sababu ya Mungu kuwa kati yao. Watu wa Mungu, ni vizuri kuwa wakarimu katika maisha yetu. Ukarimu unafanya kuwa mambo inabadilika. Siku ya leo nataka kutumia, tunasherehekea, is the day we are celebrating the grandparents and the elderly people in our society. Kwa hivyo kama wewe ni guka na wewe ni shosho, piga makofi. Kumbe tuna shosho wengi hapa na guka wengi sana hapa hivi. Kama wewe umebarikiwa kuwa na guka na shosho, mpigie makofi tafadhali. Angalia uzao wa shosho na guka ni wengi. Hawa watu tuko nao na ndio tunawatambua siku ya leo. Haungekuwa hai, haungekuwa hapa kama wewe haungewatambua hawa watu. Ni watu walijitoa, ni watu walitubeba, ni watu walitujali mpaka wakafikia pale tunawaita grandparent and elderly people. Majority of them, they are weak. God is good.
All the time.
I used to enjoy my mom. We are 10 of us. And he carried everybody for 10, 9 months in the stomach. 10 times 9.
90.
Huh?
90.
90. God is good. This is a genius. This is a wonderful woman. All shosho, they are wonderful people. Kwa Kichinese tunasema mũciari nĩ Ngai wa kerĩ. These are gods in our midst. Na nikakuja kutambua these are special people. You are supposed